Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan yuwafi wa yukafi mazida, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin Sayyidina Muhammad Abul Qasim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake na utukufu wake ameweza kutuwafikisha kukutana katika siku adhimu miongoni katika siku adhimu, si siku nyingine isipokuwa ni siku tukufu yaumul Jumaa. Walillahi alhamdu, ndani ya Ijumaa adhimu, si kwa uwezo wetu na si kwa akili zetu, isipokuwa ni kwa uwezo wa Mola wetu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na alhamdulillah, uko pia na mtumishi wako Sheikh Ahmed Kandauma kuelekezana yale ambayo yaliyokuwa ya kheri, lakini pia kukatazana yale yote yaliyokuwa ya shari. Ndugu yangu, leo nataka nikueleze kuhusiana na visa vilivyokuwa adhimu kabisa, na leo nitakueleza kisa cha Nabii Allahi Adam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya ulimwengu wa asili ya mwanadamu, asili ya mwanadamu yoyote inaanzia kwa mzee Adam. Adam ndio asili ya wanadamu. Maana yake Mwenyezi Mungu alipomtengeneza na kumfundafunda kwa kupitia udongo, tena udongo ambao unasemekana ni udongo wa mfinyanzi, lakini pia zilikusanywa dongo nyingi mpaka ukaja kutengenezeka udongo ulikuwa mzuri na akapatikaniwa Nabii Allahi Adam. Asili yake Nabii Allahi Adam anatokana na udongo, na asili yetu mimi na wewe ni turab, kwa maana ya udongo au mchanga, ndio asili yetu sisi wanadamu. Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na utukufu wake akajalia ndani ya Adam akaweza kumpata mama Hawa, akamtoa katika ubavu mama Hawa. Mama Hawa anatoka katika ubavu, maana yake anatoka katika ubavu wa kushoto. Alipotoka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wake na uwezo wake akajalia viumbe wawili, kiumbe ambaye ni Nabii Allah Adam akiwa na mama Hawa. Asili ya wanadamu wote wanatokana na watu hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kati ya viumbe wawili hawa, Mwenyezi Mungu akaleta sasa mfumo wa hawa kupata watoto. Wale watoto ndio mwisho wa siku mpaka mimi na wewe. Wanatuambia wataalamu kwamba ndani ya Nabii Allah Adam kuna rijalun kathirun wa nisaun, kuna wanamume wengi lakini pia kuna wanawake wengi sana ambao wamepatikaniwa katika kizazi cha Nabii Allahi Adam. Adamu amefanya kazi kubwa sana. Miongoni katika kazi aliyoifanya Nabii Allahi Adam ni kuwaamrisha watu katika mema, lakini pia kuwakataza watu katika masala ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo kazi ya kila yule ambaye aliyetumwa akiwa kama nabii, akiwa kama mtume katika ulimwengu. Lakini pia hata mimi na wewe ambao tulikuwa katika ulimwengu wa dunia, kazi yetu ni kuamrishana mema, lakini pia kukatazana yale yaliyokuwa mabaya, kwa sababu ndio asili ya mwanadamu. Lakini pia Mola wetu anatuambia kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kwamba sisi tumekuwa umma bora kwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ndugu yangu, ndani ya visa adhimu unapata ibra iliyokuwa kubwa sana, unapata mafunzo yaliyokuwa sahihi sana. Lakini chukua miongoni katika vitu muhimu, unapata weledi wa kukufungua katika akili yako, lakini pia unapata utulivu wa nafsi yako, hususan unaposikia kisa ambacho miongoni katika visa vilivyokuwa adhimu sana. Lakini Nabii Allah Adam sasa, wantasharat dhurriyatu Adam wa kathurat, ikaenea kwa maana ikashamiri asili ya Nabii Allah Adam, lakini pia watu wakazidi wakawa wengi kwa sababu ya kule kuzalikana na mfumo uliowekewa, maana yake ni watu kuoana. Huu ndio mfumo sahihi ambao ndio unaweza kukusababishia kuweza kupata kizazi kilichokuwa na asili, lakini pia unapata kizazi kilichokuwa na baraka, lakini pia unapata kizazi kilichokuwa na kheri. Ndugu zanguni, tazama na kujua kabisa Nabii Allah Adam, lau kama Nabii Allah Adam angalikuwa yeye kama yeye, kutokana na akili yake, kutokana na mfumo wake, kwamba angesema imma niwe mimi tu, kwa maana angeweza, lakini Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala akutaka litokee hilo kwake yeye, kwa sababu alijua kwamba huyu ndiyo asili ya wanadamu, lakini pia huyu anatakiwa ndani ya asili yake huyu wapatikaniwe watu wengine, na Mola wake alimfanya kuwa khalifa, yani amemfanya kuwa ni mtawala, kuwa ni kiongozi.
Tazama uzuri katika Surati al-Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anasema, alisemaje? Wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak qala inni a'lam ma la ta'lamun. Anasema Allah tabaraka wa ta'ala pindi ambapo alipoambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala nataka nijalie katika ardhi ipatikaniwe mtawala, apatikaniwe khalifa, kwa maana ya kiongozi. Kiongozi huyu atafanza nini? Kazi yake ataongoza watu katika utaratibu mzuri, utaratibu wa kumjua Mola wao kwa maana, lakini pia na utaratibu wa kukatazika na yale ambayo Mola wao amewakataza. Malaika wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha, hivi unataka kujalia mtu ambaye atakuja kufanya ufasidi, lakini wayasfiku dima, na atamwaga damu. Yani kwa maana mwanadamu atakuja kufanya mambo mabaya, atakuja kufanya mambo ambayo sio mazuri. Mwenyezi Mungu akasema inni a'lam ma la ta'lamun, hakika mimi Allah tabaraka wa taala nayajua nyie ambao msioyajua. Na hii ndio sifa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Asili ya mwanadamu ni kuwa khalifa katika ulimwengu wa dunia hii, na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anatuambia tena alipoendelea mbele, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu alimfundisha Adam majina ya vitu vyote alimfundisha. Ndio maana Mwenyezi Mungu alipokuwa ameweka vitu vyote wakati huo, aliweka mwiko, aliweka chungu, aliweka sufuria, alafu akawaambia malaika semeni. Malaika wakashindwa kusema. Mwenyezi Mungu akawaambia kwamba mimi nimemfundisha Adam, waallama Adam al-asmaa kullaha, kwamba Mwenyezi Mungu amemfundisha Adam majina ya vitu vyote. Adam akaanza kusema huu mwiko, hii sufuria, hii ndoo, hii bakuli, anawaambia malaika. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ndio maana akawaambia inni a'lam ma la ta'lamun, kwamba mimi Allah najua yale ambayo nyinyi msiojua. Huyo ndio Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni, tambua asili yako, lakini pia ukitambua asili yako, kaa katika mfumo uliokuwa mzuri, mfumo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia vitu vilivyokuwa vikubwa sana. Lakini pia nikwambie sasa, ukitazama uzuri katika kisa hichi na ukiwatazama wanadamu wa kileo hii wana nini? Wabanau buyutan kathira, kwamba wanadamu hao wamejenga majumba mengi sana. Yani mwanadamu leo kila mmoja walillahi alhamdu kwenye akili yake na fikra yake, imma atakuwa amepanga au imma atakuwa na nyumba yake. Lakini sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na makazi yetu. Hii ni dua Mwenyezi Mungu namuomba Allah Tabaraka wa Ta'ala kupitia Ijumaa hii iliyokuwa tukufu, kila yule ambaye mwenye asili ya Nabii Allah Adam ambaye leo hii anakaa katika nyumba ya kupanga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie aweze kupata kiwanja na aweze kujenga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hapa ipo nukta nayo muhimu sana miongoni katika nukta, ndugu zanguni, kwenye suala la kujenga si suala la akili yako, hapana, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kizazi cha Adam kina mambo mengi miongoni katika mambo mengi sana, lakini pia katika ardhi ndicho ambacho kina sharafu na ndicho ambacho kina utukufu uliokuwa mkubwa sana. Nabii Allah Adam, wakana nas ala dini abihim Adam, na watu walikuwa katika utaratibu wa dini ya Nabii Allah Adam ni nini? Yaabuduna Allah, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala yushirikuna bihi shay'a, na wala hawamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote. Ndugu yangu, kisa hichi cha Nabii Allah Adam kikufunze katika nafsi yako na kikukumbusha kwamba Nabii Allah Adam alikuwa anamwabudia Mwenyezi Mungu na wala hakuwa anaabudia ushirikina, hakuwa mshirikina, alikuwa anamwabudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mfumo wake ulikuwa ni kuamrisha watu mema na kuwakataza mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze katika njia ya haki, na Mwenyezi Mungu atuzindue katika kuijua haki, lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala atupe amani katika nafsi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aipe amani nchi yetu ya Tanzania, na Mwenyezi Mungu atukinge na maradhi, Mwenyezi Mungu atukinge na maradhi ya corona kwa uwezo wake na utukufu wake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wama alayna illa al balaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.